Ni katika siku 40 za maombi zinazoendelea kufikia tarehe 1 ya mwezi wa 7. Ni mchungaji Switta, mimi ni mkurugenzi katika idara ya huduma binafsi pamoja na shule ya Sabato. Nachukua nafasi kwa namna ya pekee sana kualikeni katika kipindi hiki ambacho kanisa katika division yetu ya ECD imeweka kipindi maalum sana kwa ajili ya kuwa na maombi ya utashi ambao kila mmoja wetu anapaswa kuhusika kwa namna moja au nyingine. Tunapoanza maombi haya, ni vyema tukatambua ya kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao uko kwenye mkanganyiko mkubwa sana, na ulimwengu huu ambao tunaishi ndani yake, kwanza hakuna kitu chochote cha nafuu ambacho dunia inaitoa kwa wateja wake, yani wakaaji wa dunia. Kimsingi, karibia kila mahali kuna jambo la kustua na la kutisha linalomfanya mwanadamu aweze kuishi kwa hofu. Na kama ni hivyo basi, kanisa la Mungu linajipanga kupeleka Injili katika maeneo haya ambayo yako katika hali tete, hali ambayo wanadamu, wanaume na wanawake wanaishi kwa hofu kabisa, kama ambavyo Yesu aliandika katika kitabu kile cha Luka sura ya 21 kuanzia mstari wa 25 na kuendelea, kwamba watu watavunjika mioyo kwa hofu kwa kuyatazamia mambo yatakayoupata ulimwengu. Hali sio salama, hali ni tete na kila mmoja anaelewa, na si lazima sana kila mmoja awe mtaalamu wa mambo ya unabii wa Biblia ili kutambua ya kwamba dunia inakwenda kufikia ukingoni. Yale tu yanayotokea ni dalili tosha za kutuonesha ya kwamba dunia yetu inaelekea ukingoni na hivi karibuni itafikia mwisho wake. Na adui wa roho za watu ambaye ni Ibilisi, kama alivyoandikwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 kuanzia mstari wa 7, wa 8, wa 9 hadi wa 12, anayo hasira kubwa sana kwa wakaaji wa dunia. Unajua ni kwa sababu gani? Anatambua muda wake ni mfupi. Cha ajabu, inawezekana waumini wengi tuliomo ndani ya kanisa, tukiwemo hata wachungaji, wakati mwingine tunaweza tusielewe kile kinachoendelea na tukadhani hali tu ni ya kawaida, lakini ukweli ni kwamba Ibilisi ana hasira kubwa na anajaribu kwa kadri inavyowezekana aweze kuwakusanya watu upande wake, na ndiyo maana kanisa katika division yetu na ikaweka huu mpango maalum kwa ajili ya maombi ya siku 40 ili tusije tukajikuta tuko katika kile ambacho Yesu alikiandika katika Mathayo 25 fungu lile la 5, ya kwamba bwana harusi alipokawia wote walilala usingizi tena mzito kabisa mpaka usiku wa manane. Hatuwezi tukaelewa usiku wa manane unakuja wakati gani na kwa namna gani. Ni lazima tuamke kuanzia sasa. Paulo aliandika katika Wathesalonike ya kwanza sura ya 5 fungu la 3 akasema, wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu unapowajia kwa ghafla, kama vile utungu umujiavyo mwenye mimba, wala kabisa na kwa hakika hawawezi wakaokoka. Ulimwengu pamoja na kanisa kwa namna moja au nyingine, kama tunavyouona, unapitia uzoefu mwingine mpya wa giza la kiroho, namna ambayo haijawahi kutokea hata katika siku za kule nyuma. Tunahitaji uamsho kwa kanisa na tunahitaji uamsho kwa ulimwengu mzima. Unajua ni kwa sababu gani dunia sasa hivi haiko salama? Kuna majanga makubwa yanatokea, tauni, magonjwa yasiyokuwa na tiba, hali ya ufisadi, dhuluma, kama zilivyokuwa nyakati zile za Nuhu na nyakati zile za Lutu. Hali ni mbaya, kuna dhoruba, kuna mashindano, kuna kukinzana kwa kila namna. Hata katika biashara, hata katika sekta mbalimbali, binadamu hawako salama. Na kama ni hivyo basi, liko jambo moja ambalo ni la msingi, limeandikwa katika Mathayo sura ya 24 na fungu la 14. Yesu alilisema tena, habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kwa ushuhuda kwa mataifa yote, na hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Mpendwa, nipende tu kukwambia mchungaji mwenzangu, muumini mwenzangu, mtendakazi na mtu mwingine yeyote yule ambaye yawezekana unanisikiliza kwa wakati huu na najua unanisikiliza, tunahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ziko sababu kadhaa, zinaweza kuwa nyingi, lakini nimechagua 9 ambazo zinaweza kutusaidia kujua kwa nini tunahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu. Moja, tunapeleka habari njema katika ulimwengu uliojawa na kutawaliwa na nguvu za giza na mapepo. Kwa hiyo tunahitaji mamlaka ya nguvu za Roho Mtakatifu. Waefeso sura ya 6 fungu la 12. Lakini la pili, tunahitaji uwezo mwingine zaidi Ili kumkabili na kumshinda adui yetu ambaye ni Shetani, tuweze kuwakomboa wahanga wa dhambi na kuwarudisha nyumbani. Matendo 1 fungu la 8. Tunahitaji nguvu nyingine zaidi. Lakini jambo la tatu, tumedhamiria kabisa kubatiza roho zaidi ya 400,000 katika conference yetu ya South Nyanza, na hii ni mara mbili ya idadi ya washiriki tulio nao kwa sasa hivi kufikia mwaka 2025. Jambo hili haliwezi kuwezekana katika hali ya kawaida, linahitaji uwezo wa Roho Mtakatifu. Katika Zekaria 4 na mstari ule wa 6 alisema, si kwa nguvu na wala si kwa uwezo, isipokuwa ni kwa Roho yangu. Na kama ni hivyo basi, kanisa katika South Nyanza na union yetu ya TUK tumeandaa siku kuu maalum sana kwa ajili ya ubatizo, Great Baptisms kwa kanisa letu. Ubatizo wa kwanza ambao tayari robo yake imekwisha kupita, robo ya kwanza imepita, lakini kuna taarifa nyingi tunaendelea kuzipokea kutoka maeneo mbalimbali, na tunaendelea kuwahimiza wachungaji na watumishi wengine wanaohusika na mambo ya taarifa za ubatizo kuendelea kuzileta katika ofisi zetu. Jambo la pili katika hapo, ubatizo wa pili utafanyika Juni 3, 2023, ni siku chache. Hii inaendana kabisa na mahubiri ya Kihonda Net Event. Ubatizo mkuu mwingine wa tatu ambao unatarajiwa kuwa Julai 29, 2029. Hii ni ndani ya robo ya tatu. Lakini ubatizo wa nne utakuwa Septemba 16, 2023. Ubatizo huu unaendana kabisa na mahubiri yatakayorushwa kutokea Nairobi ya Hope for Africa ambayo yataanza tarehe 27 mwezi wa 8 na kumalizika tarehe 16 mwezi huo wa 9. Ubatizo wa tano utafanyika Desemba 30, 2023. Huu utakuwa ni hitimisho la robo ya nne katika mwaka huu wa 2023, tukiendelea kuwasihi wahusika wote kutuletea taarifa. Lakini jambo la tano au sababu ya tano ya kwa nini tunahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu, tunahitaji kwenda ng'ambo zaidi ya upeo wetu wa kawaida, yaani kufanya kazi na kufikiria zaidi ya mipaka yetu ya kawaida ya kibinadamu. Kama ni hivyo basi, tunahitaji nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Tunahitaji kubatizwa na Roho Mtakatifu. Jambo la sita au sababu ya sita, tunahitaji kubadilishwa na Roho Mtakatifu kabla hatujaenda kuwabadilisha watu wengine, kabla hatujakutana nao, lazima sisi tuwe tumebadilishwa kwanza na nguvu ya Roho Mtakatifu. Sababu ya saba, tunahitaji kuhuishwa au kufanywa upya. Tunahitaji kufufuliwa kutoka katika ufu wa kiroho, kufanya matengenezo, na hapa mamlaka inayoweza ikayafanya hayo ni mamlaka ya Roho Mtakatifu, ili tuwe mawakala bora wa mabadiliko. Ukisoma Zaburi ya 85 ubeti wa 4 na wa 6, mtunga Zaburi anasema, Bwana utuhuishe, utuamshe upya. Na sababu ya nane, tunahitaji umoja halisi aliyoutamka Yesu Kristo. Ili iwezekane kuwa na umoja halisi, tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu itakayotuunganisha wote kwa pamoja kama Yesu alivyotamka katika Yohana 17 na ule mstari wa 21. Sababu ya tisa ambayo kimsingi ni ya mwisho, tunahitaji nguvu ya maombi. Yako mambo kadhaa ambayo yanakuwa ni matokeo ya kupokea nguvu ya maombi. Maombi, jambo la kwanza, maombi ndiyo yatakayopelekea kuleta mabadiliko ndani ya mioyo yetu. Jambo la pili linaloletwa na maombi, maombi yatatufanya kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Jambo la tatu, maombi yatatupa hamu ya kujifunza neno la Mungu sisi wenyewe. Lakini jambo la nne, maombi yatatupa shauku kwa ajili ya roho zinazoangamia na kutupatia ujasiri wa kuzishuhudia. Maombi, jambo la tano, yatatupa hamu zaidi ya kuomba. Yaani kadri unavyoendelea kuomba ndivyo unavyopata hamu ya kuomba. Na jambo la sita, maombi ndiyo silaha yenye nguvu zaidi ambayo humfanya hata shetani na jeshi lake kutetemeka. Ellen G. White ameandika katika kitabu cha Prayer ukurasa wa 257, anasema kwa sauti ya maombi ya bidii jeshi zima la shetani hutetemeka. Hii ni kwa ajili ya maombi, na kama ni hivyo basi nguvu ya maombi inaweza ikatenda hayo. Katika siku hizi 40, mpendwa, unahimizwa na kupendekezewa kufanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, fanya uamuzi wa makusudi na kujitoa mbele za Mungu, kutumia muda wako ulio bora pamoja naye ndani ya siku hizi 40 kwa njia ya maombi. Jambo jingine la pili, chagua watu watano au hata kama ni zaidi ambao utakuwa ukiwaombea siku moja Baada ya nyingine kadri siku hizi zinavyoendelea. Wanaweza kuwa jamaa, wanaweza kuwa marafiki, wanaweza kuwa watumishi wenzako, wanaweza kuwa namna yoyote ile, majirani. Hebu endelea kuwaombea na kuwaleta katika madhabahu unapokuwa kila wakati unapokuwa ukikutana na Bwana. Fanya mahusiano mazuri pamoja nao. Jambo la tatu, kwa kadri inavyowezekana ni vizuri ukapanga namna ya kukutana pamoja nao kwa muda mfupi kulingana na vile mtakavyokubaliana, na wakati mwingine kujifunza neno la Mungu. Hawa watu ambao unaendelea kuwaombea. Lakini jambo la nne, tumia mawasiliano ya namna yoyote ile. Tunaelewa muda ni mfupi sana, shughuli ni nyingi, kila mahali watu wana shughuli nyingi. Unaweza ukatumia mbinu zingine za kimawasiliano na kufanya mikutano kama vile Zoom au Instagram au namna yoyote ile ambayo unaweza ukafanya kuweza kuwasiliana nao na kutumia muda mfupi angalau wa kujifunza na kupata uzoefu wa neno la Mungu. Jambo la tano, hakikisha kabisa kila unapotaka kusoma unaomba. Unapotaka kusoma, yani unapotaka kuingia kwenye maombi katika siku hizi 40, ukichukua lile somo kama umepata bahati ya kulipata au kitabu kingine chochote ambacho utakachokiweka. Ikiwa hautapata yale masomo mengine, unaweza kutumia kitabu cha Pambano Kuu au kitabu kingine chochote kinachokusaidia kuamka na kuhuishwa moyo. Mpendwa, tafakari sana kuhusu somo na umuhimu wake katika maisha yako, na endelea kujiuliza maswali kadri unavyosoma. Ibua maswali yatokanayo na somo ili yaweze kukusaidia kujifunza zaidi. Lakini jambo la sita, fanya hesabu na tathmini ya maisha yako ya kiroho. Pima hali yako ya kiroho kama bado kuna joto, ukiangalia nyuma kule ulikotoka, na hususan tangu wakati ulipobatizwa na kufikia mpaka wakati huu, au wakati ulipompokea Yesu Kristo na kufikia mpaka wakati huu, hali yako ya kiroho ikoje? Yohana katika Ufunuo aliandika, ambaye ni Yesu alikuwa anatamka, na yajua matendo yako ya kuwa hu baridi na wala hu moto, katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 fungu la 15 hadi kuendelea la 20. Ni vizuri kujipima maisha yako na kuangalia namna nyingine ya kuweza kusonga mbele zaidi. Jambo la saba, ombea kila kitu unachokutana nacho ambacho kitakuwa kimeelekezwa kwamba hiki kinapaswa kuombea. Kuna maombi yale ya jumla tutakayokuwa tukiyaombea kama division, tutakayokuwa tukiyaombea kama union, tutakayokuwa tukiyaombea kama conference, na yale tutakayokuwa tukiyaombea kama mtu mmoja mmoja kando ya yale yanayoombwa katika kanisa. Ombea mambo hayo. Mpendwa, kadri inavyowezekana, wale watu unaowaombea pamoja na wewe mwenyewe, ni vizuri kupata shuhuda za mambo ambayo Mungu amewatendea, na shuhuda hizo unaweza ukazitoa, na wakati mwingine hata unaweza ukaziandika ukazipeleka katika ofisi za conference, zikasaidia kuwatia watu wengine nguvu zitakaposukumwa kwenda mbele zaidi. Na mwisho kabisa, nipende tu kukupendekezea kwamba tumia namna yoyote ya ubunifu, njia yoyote iliyo nzuri ambayo iko ndani ya muktadha wa maandiko kufanya kipindi hiki cha siku hizi 40 ziweze kuwa zenye uzoefu na wala sio hadithi au masimulizi yasiyokuwa na tija. Mungu aweze kukusaidia sana unapojiunga katika mkakati huu wa pekee unaoendana na mlipuko wa Uinjilisti 2025, ukitambua Yesu anakuja upesi. Jihusishe.